Huenda ikawa wanasimba wakawa na masikitiko sana kusikia hizi taarifa, kwa sababu moja kati ya makocha ambao waliweza kuifanikisha Simba kupeperusha bendera kimataifa ni Patrick Aussems ambaye pia walimbandika jina la Uchebe. Sasa huyu bwana ni moja kati ya makocha ambao sasa hivi ataendelea kuvaa ule uzi wa Ihefu, na ni taarifa kwa umma tu ambayo imetolewa kupitia kwenye peji yao mahususi kabisa ya ni Singida.
Yes, Singida Black Stars jana rasmi.
Hey, jana hiyo ni sio Ihefu bana.
Ni jana rasmi ndo walitoa taarifa ya kwamba wamebadilisha jina lao. Yes, kutoka kuitwa Ihefu.
Sasa hapo ndo naanza kukuelewa.
Unaiona kwenye ile taarifa yao, tunapenda kuwatangazia wadau.
Tunapenda kuwatangazia wadau wapenzi na mashabiki wetu kuwa tumeachana rasmi na jina la Ihefu.
Tabi.
Okay, nimeelewa. Kwa hiyo ni Ihefu, lakini wamebadilisha jina.
Ihefu ndo anaitwa Singida Black Stars.
Bana, Singida Black Stars. Sasa hii usije ndo yule admin wao ametrendi sana. Bunifu sana. Bana, niko na Chado Musini, mimi napenda kumuita Chado. Hebu tuiangalie taarifa kwa umma inasema uongozi wa klabu ya Ihefu umeingia makubaliano na kocha Patrick Aussems raia wa Ubelgiji kwa kuwa kocha mkuu wa timu yetu kuanzia msimu mpya wa 2024-25 kwa kandarasi ya awali ya msimu mmoja mpaka tarehe 30 Juni 2025 kama kocha mkuu wa timu yetu na mkuu wa benchi la ufundi. Mimi sitaki kuendelea na huko kwenye wasifu wake Chado, kwa sababu mimi na hapo ndo sehemu yako, lakini nimeshtushwa na kwa nini ya jamani, kweli msimu mmoja Uchebe vipi hapo?
Unajua nchi yetu ni nchi ambayo tunapenda sana kuangalia majaribu, yani tunajaribu kitu, yani hatuamini.
Hatuamini.
Mpaka leo mimi naweza kusema kauli hiyo kwamba bado hatujafikia wasaha wa kuamini. Kama unakumbuka, angalia mkataba ambao ameenda kupewa Antonio Conte na Napoli miaka 3, Vincent Kompany kutoka kushusha timu daraja kwenda Bayern Munich miaka 3.
Ndio. Bwana we, bwana we. Watu wanaangalia.
Yes, Kieran McKenna na Ipswich Town, japokuwa ilikuwa imebakia mwaka mmoja wa kuweza kumaliza mkataba wake, ila tayari amekwishaongeza mikataba wa miaka 4.
Yeah.
Mwalimu Enzo Maresca kwenye kikosi cha Chelsea miaka 5 amepewa tena na ofa ya kuongeza mwaka mmoja mbele.
Yeah. Cha Chelsea nimeona. Hey. Bwana we.
Wenzetu unaona jinsi ambavyo wamekuwa wakiwa wanaamini hiyo project, ila kwa kwetu tumeona jinsi ambavyo tulivyokuwa ni watu ambao tunapenda sana kuangalia hiki hapo, yani tunajaribu sana kuliko kuthubutu kuweza kufanya.
Ndio. Kujaribu. Hatudhubutu.
Umeona hata jinsi mchakato ambao mpaka sasa hivi unawatatiza kikosi cha Young Africans kuhusiana na mwalimu wao Miguel Angel Gamondi.
Yeah. Yeah.
Yani walimpa kama majaribio ili kuweza kuona ni wapi ambapo watafika. Yes.
Ndio.
Singida Black Stars ni moja ya timu ambazo naweza kusema almost kwenye hii miezi 6 kuna kitu ambacho walichotuonyesha.
Yeah.
Ukija ukiangalia kwenye kikosi chao ambacho wamekuwa nacho kwenye huu msimu ambao umemalizika, nafasi ambao wamemaliza sio nafasi mbaya.
Ndio. Ndio.
Inawezekana labda haya majina ambayo yamekuja kuingia katika dirisha dogo ndio linaweza likakutengenezea scenario ya kusema hawa hawakumaliza katika nafasi 4 zile za juu, ila kwa jinsi ambavyo walivyoanza na kama uliweza kuifuatilia, Singida ni moja ya timu ambazo zilikuwa zimeonekana ni za kawaida, ila sasa hivi mara baada ya mlezi ama anaweza kusema mwekezaji wao ambaye yupo Mwigulu Nchemba Lamek, mtu ambaye amekuwa akiiunga mkono kwa namna moja ama nyingine, hata sajili ambazo zilizofanywa kwenye dirisha dogo, kumbuka akina Dennis, akina Joash Onyango, akina pia kulikuwa na kina Duke Abuya walikuwepo, akina Marouf Tchakei, akina Elvis Rupia.
Yeah. Kabisa. Ndio. Joash Onyango nimemuona. Yeah. Yeah. Ndio.
Ni moja ya sajili ambazo naweza kusema zilikuwa ni sajili kubwa na ambazo zilizokuwa zinashtua.
Okay.
Kuingia kwa mwalimu Mecky Maxime ambaye pia naye kwa taarifa hii maana yake kwamba tayari amekwisha kuwa mkono wa kwaheri.
Hayupo, maana hatujasikia kwamba labda atakuwa msaidizi.
Yes, hatujasikia kama tayari yes msaidizi ama ni nini, ila Patrick Aussems ndo atakuwa mkuu wa benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa hiyo yes, kwa profile yake ambayo inaonekana, yes, ni mwalimu mzoefu barani Afrika. Ni miongoni mwa watu ambao tunasema kwenye yale mafanikio ya awali kabisa ya klabu ya Simba, Patrick Aussems ni mmoja ya watu ambao walifanya hivyo.
Ndio.
Kumbuka kwenye ile miaka 15 Simba kurejea katika Champions League kwenye hatua ya makundi
Anahusika huyu mzee, Uchebe huyu.
ni Patrick Aussems ambaye alifanya vile na kikosi chake kile cha Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo mara baada ya kutoka pale akaelekea nchini Kenya, FC Leopard ni moja ya sehemu pia alifanya kazi kubwa.
Bwana huyu. Yeah.
FC Leopard aliinua, ila mara baada ya hapo Taarifa zikawa ni kuondoka kwenda uhaibuni tena kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Aliinua vizuri.
Na pia kama unakumbuka kuna nyakati Young Africans pia alikuwa anatajwa kuweza kuchukuliwa kabla ya Nabi.
Kabisa. Kabla ya Nabi, yes.
Yes, na Simba wenyewe tayari washawahi kutajwa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye naweza kusema kwenye ardhi hii ya Tanzania ni miongoni mwa walimu ambao walifanya kazi kubwa na ambao walimu waliofanya kazi bora. Kuja kwake ama kurejea kwake kwenye hiki kikosi cha Ihefu, Singida Black Stars sasa hivi kama inavyofahamika ni jambo ambalo tuseme sasa tusubiri.
Yeah.
Wachezaji ambao ukiwaangalia kwenye kile kikosi na wachezaji ambao walikuwa na profile kubwa. Hapa sasa ndo inawezekana Black Stars kuna kitu ambacho walichokiona kutokana na ile marriage ya wale wachezaji na mwalimu ambaye wanataka kumleta katika kikosi, ila bado Watanzania tutaendelea kustiki pale pale ambapo tunasema makocha wetu pia miongoni mwa sehemu ambazo pia inabidi tuwatengenezee uzoefu ni katika timu kama hizi.
Kumcha, yeah. Kwamba anaendana nao.
Sasa leo hii kitu ambacho kinachokuja kutokea kwa namna moja ama nyingine, tunaona usajili wa wachezaji wakubwa, makocha wakubwa wenye profile kubwa kama hawa ni walimu ambao wana manage baadhi ya maeneo ambayo unatumia financial ambayo iko hai, yani fedha lazima iwe ipo ni kubwa.
Yeah, yeah. Ndio.
Miongoni mwao inawezekana ikaja ikafikia hatua tunaona katika timu ambazo sasa hivi zilivyokuwa zina struggle, timu kama Tabora United jinsi ambavyo inavyo struggle na wale wachezaji wa kigeni katika kuwalipa mishahara.
Yeah. Ndio.
Singida wale nazungumzia wale Singida Fountain Gate ambao wamehama hapo kule Mwanza, unakumbuka sasa keseke lao la wachezaji wengi sana wa kigeni katika kuondoka kwao.
Fountain Gate. Ndio.
Kwa hiyo hili ambalo lipo, yes, tunaweza tukawapongeza sasa hivi na pia waendelee kushikamana kwa pamoja ili kuona ni jinsi gani ambavyo kwenye msimu ujao labda kuna kitu ambacho wanakitafuta kupitia kwa mwalimu Patrick Aussems.
Hatujasikia, hatujajua kuna ule ufukunyuko wa kujua labda amesajili, amekuja kwa dau la shilingi ngapi, au tunaweza tukasema ni ngumu sana, au lile la Kibu lile ndo limefanya Uchebe sasa, yaani Kibu kageuka kuwa Uchebe.
Ni ngumu sana.
Bwana sawa, asante sana nahodha wa Kimakonde Chado Musini Alawi. Hii ni Talent TV. Mimi langu jina Ali Mshana. Kile ambacho tu kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa. Tunaomba pia support yako kwa kusubscribe hapo chini, lakini pia endelea kutufuatilia pale TikTok ni Ali Mshana. Stori zote unakuwa unazipata pale. Asante sana. Naona thank you za kutosha. Haya bwana, sawa. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.